Niliwahi kufanya ugaidi moja nyumbani hapa, nimelewa nikaenda huko nikarudi, nikafika nyumba yangu haikuwa kama ya bati kama niliyofunika, ilikuwa ya biwi. Ni mwenyewe nilipokuwa nzima nilijiuliza nimerogwa au vipi? Niliingia ndani na kuipiga yule nyumba moto, na nikiwa ndani mule na nyumba inawaka.
Wewe ukiwa wapi?
Shemeji akaja akapiga teke mlango akaingia, akanikuta nimekaa nimeloa jasho na nyumba inaungua.
Sasa bwana njoeni huku kuna mshikaji kanizingua. Yaani ananizuia mimi kufanya kazi yangu. Naona bwana. Basi washikaji wakasema basi poa dakika 2 tu sisi tunakuja. Kweli wale majamaa dakika 2 ilikuwa mbali kwa sababu wanapila lile. Ilikuwa P 2004 hiyo Defender. Unaona bwana, ikaja mpaka maeneo ambayo tulipokuwa sisi pale. Kaja pale kitaani na wale mabwana walipofika nao kiukweli nao hawajauliza.
Wakakunyanyua.
Yaani walipofika tu pale tu, yaani walipofika tu wakawa wanauliza, yuko wapi ambaye anakuzuia wewe kufanya kazi yako? Yule jamaa anaogopa mimi kunionyesha. Unaona bana, mimi itabidi sasa mimi hapa naweza kuwasalimia wao. Oh, habari zenu kwanza za saizi. Ah, nzuri, unasemaje bwana? Nikasema mnapofika sehemu ya watu nataka kwanza mfanyaje? Msalimie. Sio kurupu tu mnafika tu yuko wapi tu ati ambaye anakuzuia kufanya kazi. Sasa wewe unajua sababu ni nini? Mpaka unasema unazungumza masuala kama hayo. Hapa tuongeeni kitu ambacho cha ukweli. Sio ina maana kama mmevaa hizo jezi ndio mkaona basi kila mtu labda na awaogopa. Yaani hapa tunaenda kisheria. Yaani unapoenda kisheria mtu anapokosea kweli kama kawaida mtampeleka kisheria. Ila mtapokutumia udikteta basi itabidi watu tutafanya hivyo hivyo mnavyotaka nyinyi. Unaona bwana eh? Basi jamaa akasema bwana sisi bwana sio hatukuelewi wala nini. Sisi tugeu mtu sisi tuondoke nayo. Ndio yule mshikaji sasa hapa anaambiwa, yani mimi hapa ndio yani washikaji waondoke na mimi.
Aonyeshe mhusika yupi.
Ile aonyeshe, nikamwambia wewe waonyeshe kwanza watakaondoke na yupi hapa. Unaona? Jamaa anamshika sasa, baada ya kunishika mimi anamshika yule Omari ambaye alomgonga yule mama baskeli. Nikamwambia sasa huyu hapa jamaa huyu aondoki. Huyu jamaa aondoki, wakataka kutaka na kuchukua na ile baskeli ambayo iliyomgonga yule. Wakataka kuondoka naye. Mimi kikweli pale nikasema sio kesi. Hii baskeli hapa iondoki na huyu Omari vile vile aondoki. Kwa sababu nyinyi kwanza kisa kwanza mkijui cha kwanza mngekuwa mnakijua zeni mkikaa kwanza chini hapa tupige story 1 2 3 alafu kila mtu ayajue alafu ndio mngeondoka na baskeli na huyo Omari. Ingekuwa vizuri, lakini kama mnakuja kitu nyamu mkijui, mnataka kutumia mambo yenu, huyu Omari haondoki. Huyu Omari haondoki na baskeli haiondoki. Jamaa atakutumia pale mabavu. Kiukweli pale tukaoneshana wote nguvu mwamba pale. Wao mapolisi mimi mtu kwa kawaida tu. Sina nyama sina nini. Nikakatazia kiukweli hawajaondoka na mzigo. Kwa washikaji wakamaindi. Ah, fresh haina noma, haina noma, sisi tunaondoka. Sisi tunaondoka. Wewe usipaka kutunyimia, sisi tunaondoka. Nikamwambia fresh nyinyi nendeni, lakini kama mkopo wa staarabu, tungekaa chini tungejadili, alafu then kila mtu angeondoka hapa kilo safi.
Ndio maana yake.
Unaona bwana, kama huyo mali kukamatwa kulipa hela ingekuwa fresh. Lakini sasa kama hivi nyinyi hapa mnafanya vitu ambavyo kinyume, sio yani tofauti na kazi yenu. Yani kazi nyinyi mmedandia gari kwa mbele. Yani sio kazi yenu. Yani nyinyi kazi, yani nyinyi kazi yenu nyinyi ya kuuza ubuyu sio ya kawaida. Yani mimi ninavyofahamu mimi, mapolisi walikuwa zamani sio sasa hivi. Yani sasa hivi nyinyi wauni. Yaani laiti kama ingekuwa zamani watu wangekuja kuwa na busara zao, kila kitu fresh kabisa, lakini sio kama hivi tunakurupuka tu. Kwa hiyo washikaji maneno wala akawa yamewataji. Kwa nini nawapungukia vile? Unaona bwana? Kwa nini nawapungukia vile na hapa maneno mazito? Basi washikaji basi haina noma, sisi tunaondoka, kitu tutakuja tena. Tunakuahidi sisi tutakuja. Nikamwambia fresh haina noma, nyinyi njoeni, mimi nipo. Mimi sikimbia, mimi hapa ndo kwangu na hapa mimi ndo mtaani kwangu. Fresh, wale wana wakaondoka. Kwa hapo ondoka mimi nikaenda zangu ofisini kwangu. Ofisini kwangu nilipokuwa nimekaa kurupu sasa kama nusu saa hivi. Huwezi amini, yeye kwa saa 11 sasa hiyo ni saa 1 sasa ishatimia saa 1 ya jioni. Pale kitani kwangu pale waga huwezi amini washikaji wengi wa mtaani mpaka wazee wote wanakuja kitani kwangu mimi kwenye ofisi kwangu mimi kupiga story kuza draft.
Ndio.
Lakini siku hiyo huwezi amini watu walikata. Kwa kiani walikata kabisa, ni yaani maana nilikuwa mimi kama mimi pale kwenye ofisi yangu. Alafu na mteja tu mmoja tu. Mteja wangu mmoja tu alikuja kuchukua beti kwa sababu niko nataji mpaka na simu hizi. Sasa alikuja kuchukua beti lake la simu. Yule mshikaji wangu anaitwa Ali. Anaitwa Ali. Yeye alikuja kuchukua beti lake. Sasa kurupu tu defender ile likaja ofisini kwangu pale likaja kusimama pale. Majamaa wana bunduki takriban bunduki kama ziko 6. Unaona bwana wanazo. Unaona bwana kwa juu wa defender wengine ndio wameruka kabisa nini na mkuu wa kituo naye yupo humo. Wale takriban nilivyohesabu walikuwa kama 26.
Naona bwana wamekuja kunifuata mimi tu. Kwa hiyo waliporuka, alafu na mimi pale nimeshamaki sasa, da ngoma mangu ndio kwa kweli. Haina noma, nitapambana nao tu hivi hivi. Haina, mimi sina baya, sijafanya baya lolote isipokuwa tu maneno. Haina noma, nitapambana nao. Basi kwa hiyo mshikaji ule sasa mteja wangu sasa lile beti akaacha pale pale, akawa sasa anakimbia. Sasa alipokuwa anakimbia akaunganishiwa. Akawa sasa na yeye sasa anakimbizwa na mapolisi. Walipomkamata wakamrusha kwenye defender ndani. Naona sasa naye hajui kuna kisa gani wala nini, wakamkamata wakamweka kwenye defender. Ngoma pale nikawa mimi. Sasa wale washikaji wakasemaje, huyu itabidi huyu dogo huyu twende nyumbani kwako tukabloku wale wa kule ndugu zake wale wengine wasichomoke kuja kumsaidia. Unaona bana?
Ndio wewe sasa.
Ndio mimi wasije kunisaidia, yani maana nipambane mimi kama mimi. Kwa hiyo washikaji pale waka kama sita, askari sita wakawa wameenda omu kule. Kwenda omu kule wakakutana kule na dogo zangu kule ambao nikitoka mimi kwa dogo zangu wengine na mabibi mkubwa zangu, unaona bwana, shangazi zangu wote hapo kule. Kwa hiyo ngoma ile pale wakaanza sasa kule kupigana sasa huko. Bakuli nini sahani wanapigana huko. Mapolisi wako sita na mimi huku sasa kuna pambana nao kimpango wangu. Kwa sasa mimi nilikuwa mlangoni, Mungu tu kanijalia tu jasiri. Ehe, walipokuja pale sasa ule mkuu wa kituo sasa naruhusu. Haya sasa anzeni kumpiga huyo hapo sasa. Huwezi amini mimi yule mkuu wa kituo na mimi nilikuwa rafiki yangu yani, isipokuwa mkuu wa kituo yeye alikuwa ni mwanamke. Yeye jina lake ambaye anaitwa yani jina lake ambaye anaitwa Swaumu, ambaye alikuwa mkuu wa kituo pale Mkuranga. Unaona eh? Huyo Swaumu mimi alikuwa rafiki yangu na alikuwa anapenda sana hapo ofisini kwangu kuja kununua nguo, anapointi sana nguo zake, vipensi nini vikali wote kuja kupointi kwangu mimi. Lakini mimi siku hapo hiyo kaja kunikaushia ni kama anijui. Anaruhusu yani wale askari wenzake waje kunipiga mimi pale. Sasa nashangaa Swaumu leo mimi anijui mpaka tabia zangu anijui. Ah, nikaushia, anaruhusu mapolisi wanipige mimi mapolisi wenzake. Haina noma kwa sababu si kiongozi, yupo kwenye kazi. Siwezi kumlaumu zaidi fresh. Kwa hiyo sasa aliporuhusu wale washikaji wanakuja kunifuata mimi ili wanipige waniingize kwenye defender. Mimi nikasimama pale nikaomba zangu Mungu, nikasema popote mimi sikimbii hapa, nitapambana kadri ya uwezo wangu. Nitakaposhindwa ndo hapo hapo. Kweli kuna mmoja sasa kama watatu hivi walikuwa wamejipendekeza wao kuja mbele yangu sasa. Kakirusha kirungu mimi nikakikwepa. Naona bwana, hapo mimi nilipokikwepa nikakidaka kile kirungu. Kinachofuata kitu gani hapo? Mimi nikakishika kile kirungu. Nikawa nawaambia sasa, nyinyi mmekuja mpo 16 na bunduki zenu hizo 6 na defender yapo. Alafu mimi mwili wangu mimi mdogo tu tofauti na nyinyi. Alafu staili hii ambayo wanafuatwa hivi ninavyoelewa mimi wanafuatwa majambazi. Sio mtu ambaye kawaida kama mimi.
Mwenye shughuli zake zinazotambulika
Mwenye shughuli zake tu ameweza kutambulika. Sasa je, mimi nimefanya kosa gani mpaka nyinyi mnakuja kunifanya vitendo kama hivyo hapo hivyo? Huo uone kama hivyo unyanyasaji? Sasa ili mmeenda nje na sheria, ili na mimi sasa itabidi sasa nikiuke sheria. Itakuwapo bila hamna atakayemfunga mzee. Mmekuona hiki kirungu hiki, atakayejikanyaga na mimi nampiga. Hiyo ndio sheria. Kwa sababu simeenda nje ya sheria na mimi pia nitapiga nje ya sheria. Kweli Mungu kanijalia, alikuwa anaukanyaga pale na mimi napiga. Kwa hiyo pale kikoya kwa kanyagi mtu. Nimekaa mlangoni nimesimama. Yaani sababu kwenye pale niliposema mimi pale ni lazima wewe utaka unipate mimi ili lazima uiname. Uniachie hiki kichwa. Ili unipate mimi. Na mimi ukikanyaga pale napiga. Na napiga kweli, sipigi kitaratibu. Mimi nakubaruza kweli. Na mimi kweli nilikuwa nabaruza hivyo. Wakaona hii ngoma ngumu. Naona bana, nasikia huko kelele nyingine nyumbani huko kinawaka huko kinoma, zinapigwa pigwa kinoma, nipiga piga bakuli sahani nini, watu wanapigwa tu.
na waka
Kwa sababu naona najitetea. Kinachokuwa mbele nini, polisi anachezea. Naona bana, nachezea, nasikia makelele na mimi hapa niko peke yangu. Nimepambana, ilifika stage pale ilifika kama dakika 20 nzima. Walinishindwa mimi kunichukua kiboya. Kiukweli kabisa. Mungu tu alikuwa amenijia tu ujasiri tu. Unaona bwana? Kujikanyaga na kupiga, kujikanyaga na kupiga, kujikanyaga, mwisho wa picha ule afande ule akasemaje? Hapa cha msingi hapa tuvamie tu hapo. Nini ndeni mpige virungu msipigwe virungu, nyewe mkamate tu. Kwa mimi pale cha msingi pale alipotoa kwa kituo Swaumu kauli ile, mimi pale nikaja kuvamiwa yani. Kwa mimi nilikuwa napiga tu, lakini majamaa wanakuja kunikamata. Napitizia mimi napiga virungu tu yoyote mbele tu napiga, lakini wao jamaa wanakuja kunivamia, wakaja kuniminya, wakaniingiza kwenye defender. Kwa nilipoingiza kwenye defender juu pale kuna rafiki yangu naye mmoja. Naona bana akuteremka kwa sababu mimi ananijua tabia zangu.
ambaye hakuteremka.
Yaani kitaani mimi sina baya kiufupi kabisa. Na ndio maana najiamini. Sina baya, sina mambo yote, yani sina mambo mabaya yote.
Kwa hata mtu kama ukimwambia da mchizi anafanya mambo kama haya, lazima mtu atakushangaa mara mia mia yani. Yaani lazima akushangae. Na hata dau atakuwekea. Unaona bwana? Akaniambia je, sasa imekuwa kwa vipi mpaka leo tunakuja kuomba sisi tunakuja kupata wewe? Nikamwambia ndugu yangu ndo kama hivi. Ndo kama hivi unavyoniona, madhali wenyewe mmepewa kazi mnipate mimi sio mbaya, mimi hapa ndo kama hivi. Akasema basi je, wewe tulia. Nikamwambia mimi kweli mimi hapa natulia. Sifanyi mambo yote. Sasa pale nikasimama pale. Sababu aliniweka chini mimi nikasimama. Nikamwambia mkuu wa kituo, sasa wewe sikiliza. Wewe si mkuu wa kituo wewe. Sasa mimi ofisi yangu iko wazi. Naona bwana, kama iko wazi nahitaji ofisi hapo hiyo ilindwe mpaka mimi nitakaporudi. Naona bwana, sababu kuna bidhaa. Bidhaa zangu zikipotea mimi siwezi kufanyaje? Yaani siwezi kukubali. Kwa sababu hiyo bidhaa ndio maisha kwangu mimi. Na siku zote mtu ukimwona mbaya katika nafasi zake za kazi, yani mtu yeye anakuwa mbaya siku zote. Na mimi hapa nawaambieni tu hii ofisi. Kwa kama ofisi ndio nyinyi vivyo mmeajiriwa. Unaona bwana, kwa hiyo inatakiwa izingatiwe. Wekeni askari hapo walinde vitu vangu, au kama sio hivyo mnishushe nifunge ofisi yangu, twendeni huko. Kaambia bwana pale, itabidi bwana mnishushe hapo ili nikafunge duka langu. Naona jibu ambalo wanaosema pale mkuu wa kituo anasema hapa duka lako sisi bwana hatutaweza kukuruhusu wewe pale ukafunge. Sisi kama bidhaa zako zote tutakulipa. Kuna kwa bidhaa gani ambayo tushindwe kulipa sisi? Sisi bwana tutakulipa, sisi lakini hatuwezi kuruhusu. Kwa hiyo nikaongea pale kauli mara tatu. Bwana nishusheni ili nikafunge ofisi yangu, sababu ile ni maisha. Wale wakakataa. Basi sawa, twendeni. Tunaelekea kituoni. Kwa hiyo kufika kituoni kule na umkuta pale mapokezi, na mkuta jirani yangu. Akashangaa, bwana je, imekuwaje mpaka umekuja huku? Nikamwambia bwana ndio hivyo bwana, si unajua wajanja ambao wamekuja kunishtaki. Lakini yupo nyuma ambaye kuja kunishtaki mimi ni afande mwenzako. Unaona bwana, lakini kesi hii ni muhusika mwenye kesi hii ni hapa ni hayupo. Ila kwa sababu wenyewe wamekuja kunishtaki mimi, kwa maana husika mimi kama mimi. Kwa hiyo ndio maana nipo. Basi haina shida. Vua mkanda, vua nini, nikavua mkanda pale kila kitu, nikaingia mimi na mteja wangu wapi mahabusu. Katulia. Takriban majira kama saa 5 hivi naelekea saa 6 wanakuja sasa watu wa mtaani. Mama, majirani zangu, ndugu zangu, marafiki zangu, watu kama wote, yani ni wengi.
Majirani zako, ndugu zako.
Takriban kama 200 na kitu hivi. Kwa maelezo ambayo niliwaambiwa, kwa sababu usiku huo mimi niko ndani, wao wako watu wenyewe hapo nje, kwa hiyo kama sijui.
Kwa baada ya kurudi ukasimuliwa.
Baada ya kurudi tu nikasimuliwa. Kwa hiyo watu wale wakawa wanafanya vurugu, mimi lazima nifanyaje? Nitolewe. Lazima mimi nitolewe, lazima nitolewe, lazima nitolewe. Kwa sababu katika mazingira ya vurugu vurugu yale, askari wakapiga bunduki zao juu ili kuwatoa wale raia. Kwa raia wale wakarudi zao home. Kesho asubuhi saa 1 watu wamefika pale. Wanataka mimi nifanyaje? Niachiwe. Sasa kumbe na wale mapolisi walikuwa wanajua ikifika tu asubuhi mimi nilipe faini basi ngoma ile iishe. Unaona bwana, ngoma ile iishe tumalizane. Sasa mtu ushapata mtakasa kama huu hapo tena utakubali kindezi vipi yani ulipe tu faini. Mimi kikweli pale nikamaindi nikamwambia bwana hii ngoma haiwezi kuisha, yani ili iishe tufike mahakamani. Kwa sababu nilikabidhiwa pale mpelelezi wangu nianze kumuelezea ile kesi yangu. Nimemuelezea kesi yangu mwanzo mwisho na mteja wangu naye kaelezea mwanzo mwisho. Ni vile vile hatujakosana. Tumeenda tu sahihi tu. Unaona bwana eh? Kwa hiyo wale mabwana akawa sasa pale mpelelezi anasema basi kaniba tusimalize. Nikamwambia ngoma yani sitaki iishe. Hii ngoma nataka wewe kwa sababu ndio mpelelezi wangu mimi, nataka ifikishwe mahakamani. Hii kwetu kwa juane ubabe upo kule. Mimi sio polisi, mimi ni mtu wa kawaida. Ila mimi mshaniweka ndani na mimi sitarajia mwenyewe kama nitafika ndani. Mmeniweka ndani mwa mahabusu. Kwa hiyo cha msingi hii ngoma ifike huko huko kabla haijapoa, yani ifike mahakamani. Wakasema bwana basi haina shida.